Mtazamaji, ni wakati wa spoti. Rais wa shirikisho la mpira wa voliboli humu nchini Charles Nyaberi ameelezea imani yake kuwa timu ya taifa ya voliboli ya wanaume wa Wafalme Stars itaimarika hivi karibuni na kwa kiwango sawa na timu ya kinadada Malkia Strikers ambao kwa sasa ndio mabingwa Afrika. Nyaberi alikuwa akizungumza baada ya kutaja kikosi cha wachezaji 44 kitakachowakilisha Kenya katika mashindano ya Afrika Mashariki yatakayoandaliwa mjini Kigali nchini Rwanda mwezi Disemba. Kikosi hicho cha wanawake 20 na wanaume 20 kitaingia kambini ya kitaifa kwa ajili ya mazoezi kuanzia Novemba 14. Aidha, KVF inatarajiwa kuandaa mashindano ya mchezo wa voliboli katika maeneo mbalimbali humu nchini kama njia moja ya kutafuta vipaji zaidi na kuimarisha viwango vya mchezo huo humu nchini.
We have gone out of our way and blended the team. We have blended experience with youth. There are some first-timers who are put in there in the hope that they can grow into the standard that we need. We are looking at the future.
Imekuwa kama challenge kwa sisi young players kukuja hii tournament. Tulicheza league poa tukamaliza, but tournament imetusaidia kama team kugrow, kuprepare for this new season.
I want to say thank you very much to the Kenya Volleyball Federation and to the local leadership led by Bitok and President Nyaberi for the tremendous work that they have done in harnessing talent, in harnessing the young people to work together, and we will continue to work and support them in the days and years to come.
Wanariadha kutoka